Awali ya yote, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema na nguvu na hatimaye tuko pamoja hapa leo siku ya leo. Lakini kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, nilikuwa napenda nami pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni. Pia napenda nitambue uwepo wa viongozi wote na wale ambao wamewakilisha kwenye mabenki. Napenda pia nitambue uwepo wa asasi zote zisizo za kiserikali ambazo zilishirikiana nasi kutoka mwanzo wakati wa maandalizi mpaka uzinduzi. Pia nipende kuwashukuru wa mabalozi wote wa FAGD ambao nafikiri wao ndio vinara wetu ambao tulikuwa nao kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa kuwa nafasi yangu nimepewa tu kumkaribisha mgeni rasmi, lakini pia ningependa niwashukuru kwanza kwa kutoa muda wenu na kuweza kufika katika wito wetu huu ambao ni kikao. Tumewaita angalau tuje tuonane na tuweze kupeana mawili matatu kutokana na mwendelezo wa kile ambacho tulikianza. Maanake sio kwamba tumekianza tu, tumekianza lakini pia ni endelevu. Kwa hiyo niwashukuru kwa kupoteza muda wenu na kuweza kufika na kuitikia wito wetu. Baada ya kusema hayo, napenda sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wetu ambaye pia ndio kinara kabisa katika masuala haya ya ukatili wa kijinsia, Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, karibu sana.
Namshukuru Mungu kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza na hadhara hii. Tambue uwepo wa mkurugenzi wetu msaidizi kwa niaba ya katibu mkuu ambaye naye ni mgeni amehamia wizarani, lakini naona sauti yake tu alivyoongea leo hapa inatosha. Au jamani, mnaionaje?
Inatosha.
Mkurugenzi oye!
Oye.
Asante sana. Tambue uwepo wa mkuu wa taasisi yetu ya FAGDI ambaye ndio uratibu wake umeweza kutufikisha hapa, lakini akishirikiana na Dr. Neema ambaye ni mratibu wetu pacha kutokea wizarani katika mahusiano yetu na jamii kupitia taasisi hii ya FAGDI. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kinondoni, kaka yetu hapa, asante sana kwa kuja. Lakini hapa wamejitambulisha wadau wengi sana wa maendeleo kama mlivyojitambulisha kuanzia huko SOS, NMB, kina Ronis, wote naomba nisiwataje, naheshimu uwepo wenu. Huku nimesikia CRDB wapo, nimesikia Azania wapi wale pale. Jamani, naomba nisitaje, itoshe kusema listi yote ninayo hapa na makampuni yote, natambua uwepo wenu. Tambue uwepo wa mabalozi wote chini ya FAGDI pamoja na wanahabari, bibi na mabwana, na kila mtu aliyeko katika hadhira hii. Narudia kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana. Awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye amekuwa akitukutanisha mahala hapa mara kadhaa, na leo ametukutanisha tena, ametujalia afya njema mpaka siku hii ya leo tumeweza kukutana kwa ajili ya shughuli moja maalum ya kutoa shukurani zetu kwenu wote mlioshiriki kufanikisha tamasha la kwanza la ZIFIUKUKI. Kama taarifa ilivyosomwa hapa, ilikuwa Aprili 2023 mwishoni, Dar es Salaam, viwanja vya Leaders. Tumesikia taarifa ya mafanikio yaliyosomwa hapa. Ni mafanikio makubwa sana kuhudumia watu 4,040 ndani ya hizo sijui siku mbili, na mvua na hali ya hewa haikuwa rafiki, lakini kulikuwa na shughuli nyingine nyingi za kitaifa. Kama tungefunga macho tukarudisha nyuma, hali ya hewa ikawa ingekuwa na utulivu, kusingekuwa na mwingiliano wa shughuli nyingine za kitaifa, mungeona watu ambao wangemiminika pale. Hata hivyo, kwa idadi hiyo ya watu waliomiminika siku hiyo hapo 16,000 na wakapata hizi huduma wakiwa wamesajiliwa. Hii kazi ni kubwa sana, inaonyesha kiu ya wananchi, jamii kutaka wapelekewe huduma, na huduma hizo zikiwa mtambuka, yani wadau wote wanaotoa huduma za kijamii wakiwa wamekusanyana, wakiwa wanaenda pamoja kuisogeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kule kwa wananchi, kwao inakuwa vyepesi. Sasa asiyekuwa na kadi za benki, mabenki yako pale, anasikiliza sera zao, anachagua.
anajiunga. Asiyekuwa sijui na vitambulisho vya RITA anavipata. Asiyekuwa na NIDA anapata. Asiyekuwa sijui na kadi za bima za afya mbalimbali anasikiliza sera anapata. Asiyekuwa na taarifa zingine zozote ardhi inamilikiwaje anapata. Mwenye kesi mbalimbali anahitaji msaada wa kisheria, kama ni makundi maalum anapata. Kwa hiyo tamasha hili lilikuwa la aina yake lililoweza kuleta faida hizo ndani ya hizo siku mbili, na kwa msingi huu tukaamini kwamba lazima tuje na ubunifu kwa kushirikiana na wadau, tuendelee kusogeza hizi huduma kote nchini, sisi kama jamii pamoja na wadau wa maendeleo. Hivyo nipongeze sana kwa taarifa hii iliyosomwa. Sio taarifa ya wizara, ni taarifa ya jamii yenyewe imekusanyana. Hivyo wanajamii, narudisha shukurani kwenu, hongereni sana. Ndugu washiriki, wizara pamoja na mambo mengine tuna jukumu la kuratibu utekelezaji wa afua mbalimbali za kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara kwenye jamii zetu. Na katika kutimiza azma hiyo, wizara inashirikiana na wadau mkiwemo nyie mlioko hapa kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu kudhibiti vitendo vya ukatili kwa ustawi na maendeleo ya taifa letu. Na kushiriki kwao ni wapate taarifa sahihi na wajue mnyororo wa huduma zilizopo katika kupata haki ya yule aliyekatiliwa ambaye ni manusura wa ukatili, na huyu ambaye amekatili atendewe haki yake sawa na sheria za nchi yetu. Aidha, wizara pia imekuwa ikitekeleza kampeni mbalimbali na kutoa elimu kuhusu ukatili na usawa wa kijinsia kwa kushirikiana na wadau. Kwa mustakabali huo sasa, hususan kwa kuthamini umuhimu wenu, wizara imeona ni muhimu kutumia jukwaa hili la wadau wote wa maendeleo nililolieleza kupitia tamasha la kutoa huduma na kutangaza shughuli za maendeleo Tanzania Development Festival ili kuendeleza juhudi za serikali za kukabiliana na vitendo vya ukatili nchini. Na nitoe shukurani kwa FAGDI wanaoratibu tamasha la aina hii kwa kupokelewa na wizara, mmeingia mpaka MOU, maelewano ya kufanya kazi pamoja. Hii ni baada ya wizara kuona kitu mlichokifanya sio cha kawaida kwa siku mbili. Hii nayo ni hatua ambayo wote nyinyi mlioko ndani yake mmeisababisha. Tutakutana baadaye kule kwa ajili ya hafla ya uzinduzi wa hizo MOU. Ndugu washiriki, kama mnavyojua, tamasha la TDF lina lengo la kuunganisha nguvu ya pamoja katika kukemea, kutokomeza na kutoa elimu ya mmomonyoko wa maadili unaopelekea ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Na tamasha hili, narudia tena, linaenda sambamba na kutoa elimu, huduma za kijamii, kuhamasisha mwamko wa jamii, kutambua fursa za kiuchumi na kuzitumia ili kuimarisha uchumi na kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa sababu nyuma ya ukatili fakta kubwa sana ni uchumi. Mtu akiwa hana uchumi, kitu cha kwanza anapata stress tu. Akishapata stress anageuka kuwa mtu mbaya, asiye na huruma na kudhani ameonewa. Anaweza akajikatilie mwenyewe akamkatili mtu mwingine. Ni rahisi sana mtu akiwa hana huo uchumi kuzalisha tatizo lingine, mkawa mnadili na hili hapa, kumbe kuna tatizo nyuma yake. Kwa hiyo lazima tupeleke haya matamasha ili watu wakaona fursa zilizopo kwenye mabenki mbalimbali. Kuna siku huwa wanachukua taarifa za mabenki mbalimbali naweka pale kwenye mtandao wangu Instagram. Watu wakija kusoma wanakuwa hawaelewi. Wengine wananieleza kabisa kwamba sisi tulidhani haya ni mambo ya matajiri huko juu. Yaani haamini kama anapelekewa yeye. Kwa hiyo ili aweze kuamini na kuamini tena kupitia haya matamasha tukimpelekea, anaona kwamba kumbe vinanihusu. Kwa hiyo huu ni ubunifu ambao umeufanya FAGDI, naomba niwapongeze sana. Tamasha hili linaamini kwamba watu wakitoka kiuchumi wakazielewa fursa, tutapunguza matatizo mengi sana. Na tukisha wapunguzia matatizo mengi na wao wakapunguza matatizo mengi, kwa sababu wameamini kwa kusikia na kuona na kupata shuhuda za wenzao walionufaika na huduma za kijamii mbalimbali, basi ni rahisi sana huu mkakati wetu wa kitaifa wa MTAKUWA kufanikiwa. Kwa hiyo na sisi tunalipa uzito mkubwa sana. Aidha, mtakumbuka kuwa tamasha hili la kwetu ambalo limeasisiwa na hawa FAGDI tukishirikiana nao, kauli mbiu ni hii mnayoiimba, Zifiukuki, zijue fursa, imarisha uchumi, kata ukatili, kazi iendelee, vina uhusiano. Kwa hiyo na sisi tunasema lazima basi hiyo sauti ifike kila mkoa.
Tayari Geita kunaandaliwa tamasha lingine kubwa sana, mtalisikia. Nipeleke tu pongezi kwa mkoa wa Geita, wa Mheshimiwa Shigela, mkuu wa mkoa, kwa kupokea pamoja na mkuu wake wa wilaya, ili kule nako tukawapelekee waone kwa macho kwamba tamasha sio kucheza cheza tu, kuna ujumbe na kuna huduma ziko mule ndani yake. Ndugu washiriki, mtakumbuka kuwa wizara kwa kushirikiana na wadau, baada ya kufanya tamasha hilo kama nilivyosema, tuliahidi kwamba siku ya leo tuje hapa tupongezane, tufanye tathmini ya hicho kilichofanyika. Figa na irudia tena hiyo tarehe 27 hadi 29, na hali ya hewa ilivyokuwa hivyo sio rafiki. Kwa hiyo tulifanya kazi kama siku mbili tu, tuliweza kufanikisha kuwafikia watu 16,000 au watu 16,000 walijifikia hilo tamasha, lakini waliopata huduma na kukata shauri ya kutumia huduma zile pale pale, waliokuwa na utayari huo walikuwa 4,040 kwa muda wa kipindi hicho. Hii ni kazi kubwa sana. Ninawashukuru sana kwa huduma mbalimbali za kijamii mlizotoa nyinyi wadau mlioko hapa, na kuwezesha wananchi kunufaika na kuhudhuria na kutamani hizo huduma ziendelee. Tunakutana nanyi hapa leo kama nilivyosema, lengo moja tu, kuwashukuru kwa ushiriki wenu na mchango wenu uliowezesha wizara na wadau wetu wa FAGLI kufanikisha uzinduzi wa tamasha hilo. Pia niwajulishe kwamba tunaendelea na maandalizi ya matamasha ngazi mbalimbali za mikoa. Ngazi mbalimbali za mikoa. Lazima tufike mikoa yote, na taarifa hiyo tutaendelea kuitoa na kuwashirikisha. Kikubwa tunaomba muendelee kushirikiana nasi katika matamasha mengine yanayofuata ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Ukipiga tu hesabu kama Dar es Salaam tu 4,000, basi fanya 2,000 kila mkoa, mara mikoa 26, ni Watanzania wengi watafikia. Na tutarajii iwe chini ya hapo, kwa sababu kadri linavyoenda na kusikika watu wanazidi kulijua na kuliongezea thamani na kusema na mimi niende. Kwa hiyo figa hii itakuwa sio hivi, itatoka kwenye 4,000 itapanda juu zaidi. Kwa hiyo unaweza ukazidisha mara mikoa hii au halmashauri hizi, ukaona ile thamani ya wale Watanzania ambapo watapata huduma hizi ingewachukua shilingi ngapi. Sasa huyo Mtanzania aende akatafute huduma ya NIDA kwingine, aende akatafute huduma ya RITA kwingine, aende akatafute huduma ya wakili kwingine, aende akatafute uwanja sijui sheria na taratibu kwingine, ardhi, akitoka pale aende kwenye afya, aje afike benki, aje, atamaliza muda mwingi na atatumia hela nyingi, tofauti na tamasha likipelekwa pale likawa na watu hawa wote hapo wakapewa elimu, anazipata zile huduma kwa gharama nafuu. Ndugu washiriki, wizara inatambua kuwa matamasha yana nguvu ya kipekee katika kuifikia jamii, kama ambavyo tumeonyesha hapa katika takwimu hizi. Hivyo niwapongeze sana mlioshiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha uzinduzi wa tamasha hili, na ushiriki wenu hakika umekuwa chachu ya maendeleo kwa kujitoa kwenu. Mimi nasema mmejitoa, mmejitoa, hatukuwalipa chochote. Mlikuja, mlisikia, mlituelewa. Hilo lilitufariji sana. Na tukiendelea na moyo huu wa kujitoa, haya matatizo ya kijamii, kuna jamii iko huku imekaa haisikii chochote, yakishaisha yale, hata hawa huku juu ambao walifanikiwa kuziona fursa wakawa wamezitumia wakaendelea, watakuwa na amani. Hebu imagine mtu unakuwa umehangaika, umefanikiwa peke yako, kama mwenzako hajafanikiwa bado wewe hujafanikiwa, kwa sababu itabidi ujenge hiyo nyumba yako, uweke ukuta, uweke ulinzi wa askari, uweke na mbwa, uweke na grili, na mtu nyumbani akae. Huyo ndo mafanikio. Kwa sababu kuna mtu mwingine unahofia, kwa sababu naye anahitaji uchumi. Lakini tukiwafanikisha wote, kila mmoja akajikomboa kiuchumi, tutakuwa na amani. Hawa wanaoitwa wamekataa shule watakuwa hawapo, walioko mtaani ambao wanataka kudokoa vya wenzao watakuwa hawapo. Basi hivyo ndivyo Dr. Samia Suluhu Hassan anavyotaka, kwamba tuende kwa watu tukawaeleze habari za fursa za kiuchumi, waimarike, wawe na amani, na sisi tuwe na amani, na kila mtu awe na amani, na wote tufanikiwe, tuwe tumefanikiwa pamoja. Na ndio kazi hii tunaitafsiri kwa vitendo kupitia matamasha haya ya Zijue Fursa, Imarisha Uchumi, Kataa Ukatili, Kazi Iendelee.
Imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee.
Hivyo Watanzania, mkiona sauti hii inakuja Zifiukuki, jitokezeni mje mzijue hizo fursa, muimarishe uchumi wenu, mambo ya ukatili yakae mbali na nyinyi, kazi iendelee kwa amani. Katika kumalizia Hotuba yangu, nipende kutoa pongezi nyingi na shukrani nyingi kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake zote kwa ushirikiano wao kwenye kuratibu na kushiriki katika kufanikisha uzinduzi wa tamasha hili kwa mafanikio makubwa. Mwongozo utokanao na mafanikio ya tamasha hili tutauandika ili kusaidia mikoa mingine wajue tulifanya nini, hatua gani wafuate, ili na wenyewe waboreshe kutokea hapo na kuanza kutekeleza. Kikao chetu cha leo mahususi kwa ajili ya shukurani na kupongezana kwa utekelezaji wa uzinduzi wa tamasha la maendeleo. Kwa mara nyingine nachukua fursa hii kuwashukuru wote mlioshiriki katika ule uzinduzi wa tamasha na hata uwepo wenu siku ya leo. Kazi ni nyingi, mambo ni mengi, lakini mmetenga muda na kuja hapa kuja tupongezane wote. Wizara itaendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha tunakuza fursa za kiuchumi kwa wananchi na kutokomeza ukatili hapa nchini, kubwa kwa kufungua milango ya fursa zile ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ameziweka, basi kila mwananchi aliyeko pembezoni mwa nchi hii azisikie na asaidiwe kuzitumia. Baada ya kusema haya kwa mara nyingine, asanteni sana kwa kufanikisha haya yote niliyoyasema. Asanteni kwa kuja na Mwenyezi Mungu awabariki, na tuendeni pamoja hii safari mpaka mwisho, tukiwa tunafunga hesabu ya matokeo yetu na kila mmoja aone, tukiwa tunatumia uzoefu uliopita katika utekelezaji wetu kuboresha kule tuendako. Serikali kupitia wizara yangu na wizara washirika wa masuala haya, mawaziri wenzangu walioruhusu taasisi zao zije kushirikiana nasi, nao nitawapongeza sana, nitawaandikia barua na imani hata wao wanaitegemea hii wizara ya jamii ili kuweza kutafsiri sera zao kupitia maafisa maendeleo ya jamii na maafisa ustawi wa jamii. Tutawapongeza na tutawashukuru na tutawaomba tuendelee kuwa pamoja katika safari tunayoiendea. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na Mungu awabariki. ZIFIUKUKI,
Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee.
kazi iendelee. Niko tayari sasa kuanza kutoa pongezi moja baada ya nyingine, na Mungu awabariki. Asanteni sana.